Bana mtazamaji wa channel ya Biomedia, katika kuzimulika zile taarifa mbalimbali, leo tuangazie taarifa ambako mama mzazi wa Diamond Platnumz amefungwa. Tunamwona amefurahia anguko la Mange Kimambi. Yeyote anayemchukia mwanangu yatamkuta, hanaga shida na mtu. Ni nini ambacho kimehappen? Karibu sana tuangazie ukubwa wa taarifa hii. Hii ni mara tu baada ya mitandao ya kijamii kupokea taarifa kuhusu kufungiwa kwa akaunti za mwanaharakati Mange Kimambi na Meta, ambao waliweza kufungia akaunti ya Mange kutokana ama na kutoa sababu ya kufunga akaunti zao. Na wadau mbalimbali na wapendwa wa amani basi wamekuwa wakifurahia, maana Mange amekuwa pia akichochea chuki lakini pia uvunjifu wa amani ndani ya nchi ya Tanzania. So maneno yamekuwa mengi mitandaoni, kila mtu akisema lake kuelekea tarehe 9 Disemba, na itakumbukwa mara ya kwanza tarehe 29 Oktoba Mange ndo chanzo cha kusababisha Generation Z kuingia barabarani na kusababisha uharibifu wa miundombinu ambapo ilipelekea upotevu wa watu wengi kufuatia uchochezi ambao waliofanya. Lakini pia inasemekana ni kutokana na pesa ambazo alilipwa. So kutokana na maneno ya wadau mbalimbali ili kufanya Tanzania ikose amani, Mange anachochea watu kuandamana. So mara tu baada ya kushinda tarehe 29 mwezi Oktoba, Mange alirudi upya na kuendelea kuunga mkono maandamano mapya ambayo yalidaiwa yanatakiwa kufanyika tarehe 9 mwezi Disemba, jambo ambalo lilipelekea kampuni ya Meta inayomiliki akaunti za Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp kumfungia akaunti zake zote hizo. Baada ya kupokea ripoti ya Watanzania kuchoshwa na mambo ambayo anayafanya ya uvunjifu wa amani nchini. So baada ya akaunti hizo kufungiwa, wadau mbalimbali walitia neno la kufurahishwa na uamuzi huo wa Meta kufunga hizo akaunti. Na itakumbukwa pia ukiachana na Mange kuiandama serikali ya Tanzania, lakini pia amekuwa akiwaandama wasanii mbalimbali wa hapa Tanzania ikiwemo msanii Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuchu kufuatia namna ambavyo wanaishi. So siku ya jana mama wa Diamond Platnumz aliweza kufanya interview na vyombo vya habari na aliweza kuulizwa swali na waandishi wa habari kufuatia adui wa mwanaye mwanadada Mange kufungiwa akaunti zake. Yeye kama mzazi pengine amelichukuliaje? Alikuwa anajisikiaje kusikia hayo? So aliweza kuzungumza mama Dangote kwamba kiukweli amepokea taarifa hizo vizuri, kwa sababu Mange amekuwa akifurahia anguko la Diamond Platnumz mara kadhaa. So kama mama kiukweli taarifa hizo zimeweza kumfurahisha na ameweza kuzipokea vizuri sana, kwa sababu anasema kiukweli kila mtu ambaye ni adui wa mtoto wake siku zote ataanguka yeye vibaya sana, na watamwacha mwanaye akiwa salama, maana kila siku amekuwa akimwombea mwanaye amwepushe Mungu amwepushe na mabalaa na adui zake, kwa maana anasema mwanangu hanaga makuu na mtu. Ndio maana juzi nilisema kuwa walifurahia mwanangu kufungiwa kufanya show jijini London. Nilisema kuwa hata akikaa miaka 10 bila kufanya show basi hawezi kutetereka, maana Diamond hanaga shida na mtu, mwanangu ni mtu mzuri tu. Anamaliza kwa kuongea Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, mara tu baada ya kujibu hayo maswali ya mwandishi kufuatia Mange ambaye ni adui wa mwanaye kufungiwa akaunti zake kwa makosa ya uchochezi na kuhamasisha chuki, maandamano na machafuko nchini. Mambo yakawa hivyo kwa Mama Dangote. Nini maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Unaizungumziaje kauli ya Mama Dangote kwa Mange? Na je, wewe umepokeaje ama umepokea vipi taarifa juu ya Mange kufungiwa akaunti zake? Utaendelea kuandika maoni yako moja kwa moja. Hope umeweza kuenjoy. Till next time mtazamaji. Bye bye.